Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie mwenzako mwambie amua leo. Mwambie acha kupoteza muda wako wewe. Unajua ulipookoka miaka inavyoenda, kuna miaka unapoteza usipofanya mapenzi ya Mungu ndani ya wokovu ulio nao. Yaani siku moja ikipita umecheza na wokovu wako, kuna siku umeshaipoteza tayari. Na siku zenyewe sio nyingi za kuishi duniani. Acha kupoteza muda. Hakuna chochote duniani cha maana alafu chenye kuleta furaha na amani hapa duniani. Kama ni pesa watu wanazo hawana amani. Kama ni elimu watu wanazo hawalali usiku. Kama ni mali wanamiliki lakini hawana furaha. Kwa hiyo mali, pesa, elimu viwe vitu ambavyo vinajengwa juu ya msingi wa kumtii Mungu sawa sawa. Amen. Jamani, amina. Usivijenge hivyo vikawa msingi. Usivitumaini hivyo. Mtumainie Bwana Mungu wako. Yeye akuletee mali, akuletee pesa, akuletee elimu. Akikuletea hivyo havitakuchanganya kama umemtanguliza yeye. Akisema toa, utatoa, maana unajua si vyangu ni vyake. Na sijengi ufalme hapa, najenga ufalme ule. Hello? Unanielewa sawa sawa? Are you together? Tuko pamoja? Mtikise mwenzako mwambie unaielewa hiyo. Mwambie tuko siku za mwisho. Alafu mwambie mshukuru Mungu kuwa chini ya mchungaji Chanjarika anayekuambia kweli bila kuogopa kwamba utakimbia ama utabakia hapa. Anakuambia tu kweli ya neno, uchague mwenyewe. Jamani, amina. Ufanye maamuzi. Mimi siwezi kuacha shughuli zangu. Mimi ni mtu wa Kilimanjaro, na kabla sijaokoka nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa naingiza hela, nilikuwa na biashara ya kuuza vyakula na nilikuwa naingiza hela acha kabisa. Na ningeendelea na biashara ile ningekuwa leo na mahoteli ya kutosha tu. Siwezi kuacha shughuli zangu nikasimama madhabahuni hapa nikakupaka paka mafuta kwa mgongo wa chupa. Nimeacha shughuli zangu, nimeacha mipango yangu mingine yote, nikasema nimemuitika Bwana, niko hapa nikuambie kweli ya Mungu ikusaidie maishani mwako. Haleluya. Jamani, amina. Na ukifahamu kweli, hiyo kweli itakuweka huru. Na ukimtii Mungu, si maandiko amesema kwenye Isaya 1:19, si imesema mkikubali na kutii mtafanyaje? Mtateseka hapo duniani, mtakula mema. Mema ya nchi ni yapi? Hebu muulize mwenzako, mema ya nchi unayofikiria wewe ni yapi? Ndio hayo mnaofukuzana nayo bila kumtii Mungu. Yaani ndio hayo mnaokimbizana nayo bila kumtii Mungu, alafu hamuyapati sasa. Lakini maandiko yamesema kubali na utii, utakula mema ya nchi. Mema ya nchi ndio hayo, kuendesha magari kwenye kiyoyozi, kuishi kwenye kagorofa kule juu, kuishi kwenye jumba ambalo unakaa ndani hapo, yani umetulia kwenye chumba chako, chumba tu chenyewe kinakaribia hili kanisa hapa. Hicho ni chumba tu. Mpaka chumbani unaweka swimming pool. Hayo ni mema ya nchi hayo. Sasa hayapatikani nje ya kumtii Mungu, yanapatikana ndani ya kutii sawa sawa. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mtu anayemtii Mungu, mimi sishangai akiendesha magari, sishangai akijenga majumba, sishangai Bwana akimwepusha na magonjwa, sishangai akiwa na furaha, sishangai akiwa na amani, sishangai. Maana hayo ni matunda au matokeo ya kumtii Mungu sawa sawa. Itikia amina. Haleluya. Penda hii madhabahu. Asante. Hebu simama juu kwa miguu yako. Alafu utamu wa hii madhabahu huko hivi. Wakati wa neno utaambiwa kweli namna hii ili ikuponye, ikuweke huru. Wakati wa kumwachilia Mungu, hii madhabahu hii imepewa neema nyingine ya ziada baada ya neno, lakini baada ya kuijua kweli. Hebu sema baada ya kuijua kweli.
Hii madhabahu imepewa neema nyingine ya ziada. Hebu sema neema nyingine. Neema nyingine ambayo madhabahu imepewa, lakini baada ya kutii neno, neema nyingine ni hii hapa. Touch, fire, fire, touch. Si mnaipendaga hiyo eh? Hiyo neema pia iko hapa, lakini baada ya kumtii Mungu sawa sawa. Haleluya. Mimi napenda na nafurahia chakula ambacho kinatoka kwenye hii madhabahu. Kama nyinyi hamkifurahii, mimi nakifurahia sana. Namwambia Yesu asante kwa Rejoice Worship Center. Hii madhabahu Mungu ameipa neema. Mungu ameipa watumishi ambao wakisimama hapa wana chakula cha kumsaidia mtu afike mwisho wa safari yake.